Hii ni mida yetu ndani ya runinga ya TFF. Karibu sana katika wakati mwingine, mara nyingine, nami ni Clifford Mario Ndimbo. Naam, na leo kwenye runinga ya TFF moja kwa moja tunayo mahojiano maalum na mtendaji mkuu wa bodi ya Ligi Kuu Almas Kasongo, ambaye tunazungumza naye masuala mengi sana. Karibu sana uweze kufahamu yale ambayo tumezungumza. Naam, karibu kwenye mahojiano kwenye runinga ya TFF. Kama ilivyo kawaida, tukiendelea kupeana elimu pamoja na masuala mengine mbalimbali. Na leo kwenye eneo hili tupo na mtendaji mkuu wa bodi ya Ligi Kuu TPLB Almas Kasongo, ambaye tutazungumza naye masuala mengi sana katika upande wa ligi. Sio, karibu sana.
Asante sana, shukuru.
Naam.
Yeah.
Tuko tukiutazama msimu wa ligi ukiwa ndio huko ukingoni kwenye ligi kuu, ikiwa ni mechi za mwisho sasa zinakwenda kuchezwa.
Yeah.
Wakati katika ligi nyingine kwa maana Championship pamoja na First League nako pia vile vile mambo ni moto huko. Washindi wamepatikana, lakini pia kwenye playoff mambo ni moto. Tukitazama katika msimu husika, umefanikiwa kwa asilimia ngapi?
Nashukuru, nashukuru kwanza tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kama ulivyotangulia kusema tunakwenda kwenye raundi ya 28 katika ligi kuu ya NBC, lakini tumeweza kumaliza salama championship. Sasa hivi tupo katika michezo ile ya playoff kwa timu zile ambazo zimepata nafasi ya kucheza playoff, lakini katika first league kule tumemaliza, lakini nako pia tupo kwenye ile michezo ya playoff kwa timu ambazo zinataka kupanda daraja kuja championship. Kwa hiyo niseme kwa mipango ambayo tulikuwa tumejiwekea kabla ya msimu kuanza, tuko vizuri kwa sababu unaweza ukaona mipango yetu kwa asilimia naweza nikasema 95 tumekwenda nayo kama ambavyo tulivyokuwa tumejipangia. Kama unavyojua tunapoelekea msimu wa ligi tunakuwa na lile tukio la kutangaza mipango ama matukio yote ambayo tunayo kama bodi kwa kushirikiana na TFF. Kwa hiyo ukitazama ule mpango ambao tuliweza kuutoa kama taarifa rasmi ya matukio yetu ya msimu wa 2021-22 na tarehe zake, unaweza ukaona kwa asilimia hiyo 95 kama sio 98 tuko kama ambavyo tulivyojipangia. Kwa hiyo itoshe tu kusema kwamba ni msimu ambao tumeweza kuuendea kwa mujibu wa mipango ambayo tulikuwa tumejipangia.
Na unaona kwamba mafanikio ni makubwa, tunaelekea kwenye njia sasa ambayo kwa muda mrefu tulikuwa tunaitazama.
Ya, mafanikio ni makubwa, mafanikio ni makubwa. Ni imani yangu kwamba tumeweza kuyafikia yale matarajio ya wadau wa mpira wa miguu, yale matarajio ya Watanzania, kuweza kufika pale ambapo wengi wanatamani tuweze kufika. Changamoto ni nyingi, lakini changamoto zipo kwa sababu ya kuziendea na kuona jinsi gani ambavyo mnayafikia yale matarajio ya walio wengi, lakini mnafikia mipango yenu ambayo mmejipangia. Kitu kikubwa ni kuweza kutekeleza kile ambacho awali mmejipangia. Mnapokuwa mnatekeleza kile ambacho mmejipangia, tafsiri yake ni kwamba mna nafasi kubwa ya kuweza kumiti, mna nafasi kubwa ya kuweza kutimiza yale matarajio ambayo Watanzania wengi, wapenda mpira wengi ambayo wanayakusudia ama wanatamani tuweze kufika. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo tumeuendea msimu, naweza nikasema kwamba tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa ukilinganisha na misimu iliyopita.
Kwenye suala la ratiba, msimu huu limepunguza ama kuondoa michezo maarufu kama viporo.
Yeah.
Tutarajie kwamba sasa imepata dawa?
Na kwa haraka haraka naweza nikasema hivyo, unaweza ukaona tupo kwenye raundi ya 28 tukiwa tumebaki na raundi 2, lakini ukitazama msimamo hakuna vipolo. Hakuna vipolo, na vipolo ilikuwa ndio gumzo kubwa kipindi kama hiki. Kuna vipolo vitatu, vinne, vitano. Wenzetu waandishi, wenzetu vyombo vya habari, ulikuwa ni mjadala mkubwa, na unaweza ukaona siku zote mijadala ya vyombo vya habari, mijadala ya waandishi wa habari, unapoichukua katika sura chanya, siku zote itakupa suluhisho ambalo ni chanya. Kwa hiyo ukitazama katika msimu uliopita, jambo kubwa sana kwenye ratiba lilozungumzwa sana ilikuwa ni viporo. Kwa hiyo kama bodi kwa kushirikiana na wenzetu wa TFF kupitia kamati ile ya mashindano, tuliweza kukaa na kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukatatua ili swala ratiba kwa ujumla wake, viporo pia vikiwemo. Kwa hiyo tuliweza kukaa tukaja na solution, na hatimaye leo tuko kwenye raundi ya 28, unaweza ukaona hatuna kiporo hata kimoja. Of course kumaliza changamoto zote za ratiba kwa msimu mmoja sidhani kama ni inawezekana, lakini itoshe kusema kwamba siku zote pale mnapoboreka basi pia kuna zaa na changamoto nyingine. Kitu kikubwa ni kuifanyia kazi changamoto ambayo inazalishwa na kuona jinsi gani ambavyo mnakuwa na msimu bora kama huu tuliokuwa nao ukilinganisha na misimu iliyopita. Kwa hiyo ni matarajio ya bodi eneo hilo la ratiba tutaendelea kulifanyia kazi kwa ukaribu na umakini ili tuweze kuondoa changamoto zote zilizokuwa zinajitokeza kwenye kipindi cha nyuma. Ratiba, kwa maana ratiba ndio ligi, ratiba ndio shindano, kwa sababu ratiba ndio kama planning tool, ndio kama mpango kazi kwa klabu, mpango kazi kwa viongozi, mpango kazi kwa walimu, hata kwa wachezaji pia. Yaani ratiba kwetu ni kitu kikubwa. Ratiba ndio tunaamini inaendesha ama inatusukuma sisi kuwa na shindano rafiki ama kuwa na shindano ambalo sio rafiki. Kwa hiyo niwahakikishie Watanzania, niwahakikishie wapenda mpira, niwahakikishie wadau wote kwamba swala la ratiba tutaendelea kulifanyia kazi, tutaendelea kuwa makini ili tuweze kufika sehemu ratiba yetu iweze kuwa rafiki kwa vilabu, iweze kuwa rafiki kwa wachezaji, kwa viongozi, lakini pia hata kwa wadau ambao wanafuatilia mpira wa miguu.
Ushiriki wa timu nne kwenye mashindano ya kimataifa pale inapotokea nafasi hiyo, mnaizingatia kwa kiasi gani kwenye ratiba kuhakikisha kwamba nayo haileti hizo mechi za viporo?
Yeah. Utakumbuka hata msimu uliopita tulikuwa na uwakilishi wa timu nne, na kama utakumbuka vizuri, wakati tunaitangaza ratiba yetu ya ligi kuu msimu wa 2021-22, miongoni mwa maangalizo makuu ilikuwa ni ratiba yetu imeakisi ushiriki wa timu zetu nne kwenye mashindano ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup. Changamoto ambayo tumekutana nayo, na ndio maana nasema tutaendelea kulifanyia kazi hilo eneo mpaka pale ambapo tutakapojiridhisha kwamba lipo vizuri. Unapokuwa na timu nne ili uweze usiwe na viporo kama ambavyo sasa hivi hatuna viporo, tafsiri yake ni kwamba hizo timu nne zinapokuwa kwenye ushiriki wa mashindano yale ya kimataifa, tafsiri yake na ligi yako inatakiwa ipause kidogo, ili wao wakitoka kule basi wanakuja mnaendelea. Changamoto yake ni kwamba mnakuwa na muda mrefu wa ligi.
Wa ligi.
Unaweza ukaona kwamba msimu wetu kwa mujibu wa kanuni zetu tulizokuwa nazo ni Agasti, Mei, lakini unaweza ukaona mpaka sasa hivi tupo kwenye June. Sasa hiyo ndio changamoto yake, lakini kama nilivyotangulia kusema kila jambo zuri linakuja na changamoto. Ukifanikiwa kumaliza changamoto hii, manake hicho kitu kizuri ambacho umekuja nacho kitazaa changamoto nyingine. Kwa hiyo sasa hivi kama bodi kwa kushirikiana na wenzetu wa kamati ya mashindano na sekretariat ya idara ya mashindano pale TFF, tunaumiza kichwa ni jinsi gani ambavyo tunaweza sasa tukapunguza muda, yani wakati hizi timu zetu nne zinakuwa zinatoka kwenye mashindano yale ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup, ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukawa na muda pia huo huo tukautumia ligi yetu ikawa inaendelea, ili tuweze kurudi pale ambapo kama kanuni zinaposema kwamba ligi inaanza Agasti inakwisha Mei. Ingawa tena sababu kubwa ambayo tena inapelekea kuathiri ratiba yetu ni hizi ratiba za CAF. Mara nyingi ambapo sisi tunakwenda kuandaa ratiba yetu, mara nyingi ratiba za CAF zinakuwa hazijawa tayari. Kwa hiyo zinapokuwa hazijawa tayari, sisi tayari tunakuwa tunatoa ratiba zetu. Zinapokuja kuwa tayari, tafsiri yake ni kwamba sisi tunalazimika kuendana na ratiba ya CAF. Kwa hiyo inabidi tulishedo michezo yetu na mfano halisi kama sasa hivi. Sasa hivi unaweza ukaona tuna chani qualifier ambazo zimeingia hapa katikati wakati tukiwa na ratiba yetu, ingawa zinakuja kucheza mwezi wa 7 na mwezi wa 9, lakini unaweza ukaona zinakuja kuathiri pre-season ambayo timu zitakuwa zinaenda kwenye mapumziko. Kwa hiyo kuna baadhi ya wachezaji ambao watakaoitwa kwenye timu ya taifa watalazimika kuendelea, lakini unaweza ukaona chani qualification tena ziko mwezi wa 9, lakini kuna hizi AFCON qualifier za 2023 ambazo zitafanyika Ivory Coast, unaweza ukaona hazikuwepo kabisa kwenye ratiba, lakini wenzetu wa CAF wameweza kuzitoa hizo ratiba. Unaweza ukaona tumerishedo mechi za mwezi huu wa 6 nafikiri kama sikosei, pale mwanzoni tumecheza mechi na Algeria, tumecheza mechi na Benin, na Niger.
Na Niger ambayo anacheza Benin ikacheza.
Ya. Kwa hiyo unaweza ukaona wakati tunatoa ratiba yetu pale mwezi wa 8, hizi zote hazikuwepo kwenye ratiba. Kwa hiyo CAF walivyokuja kuzitoa, tafsiri yake ni kwamba sisi tunalazimika kurishedo ratiba yetu. Kwa hiyo unaweza ukaona zile wiki mbili zimesababisha sasa tuweze ligi yetu iweze kusogea, tunakwenda mpaka tarehe 29 mwezi wa 6.
Kusogea
Lakini ratiba kwetu sisi ni kitu kikubwa, tunaamini ndio planning tool kwa vilabu. Kwa hiyo lazima tuliendee hilo eneo kwa uweledi mkubwa, kwa umakini. Unapokuwa na ratiba bora, tafsiri yake ni kwamba unakuwa na shindano rafiki, na unapokuwa na shindano rafiki, tafsiri yake ni kwamba shindano lako litakuwa na ushindano, litakuwa na ushindani, lakini hata ile fair itaonekana kwa maana ya haki kutendeka katika msingi huo wa ratiba.
na kwenye msimu unaofuata maanake pia itaingilia mechi za CAF Champions League, CAF Confederation zinaanza mapema pia mwezi wa 8, lakini pia kuna kombe la dunia
Ya, unaweza ukaona sasa mechi za CAF Champions League na Confederation Cup zinaanza August 12 preliminary round Agosti 12 mpaka Agosti 21 mechi za mwanzo na kurudiana.
mwezi wa 8 Agosti.
Baada ya hapo unaweza ukaona mwezi wa 9 mwanzoni pale inaanza ile raundi ya kwanza. Kwa hiyo hao ambao watakuwa wamepita kwenye preliminary na wale ambao watakuwa wanaanza kwenye raundi ya kwanza wanakuja kukutana. Kwa hiyo sasa hivi kama bodi tunaumiza kichwa ligi yetu ianze lini. Unaweza ukaiona hiyo mwezi wa 8 slot yote imejaa. Unaweza ukaona kwamba tarehe 14 mpaka tarehe 21 hapa kuna mechi za preliminary round, na kwa mujibu wa CAF tayari wameshabainisha ni timu gani ambazo zinakwenda kwenye preliminary round hizo awali, round za awali, na timu gani ambazo zitakwenda kwenye ile raundi ya kwanza. Kwa hiyo possibly kabisa timu zetu tatu zinaweza zikaenda kwenye hiyo hatua ya awali. Kwa hiyo unazungumzia tarehe 12 mpaka tarehe 21 kwa maana mechi zile za mwanzo na mechi za marudiano. And then tarehe 27, tarehe 27 wanamaliza tarehe 21. Ukienda tarehe 27 kuna chani kuna chani qualifier nafikiri. Yeah, tarehe 27 ya mwezi wa 8. Yes, kuna chani qualifier pale za michezo ya raundi ya pili kama sikosei.
CHAN ambayo kwa raundi ya kwanza mwezi wa 7 22, 23, 24, alafu 29, 30 mpaka 31.
24 alafu yes 29 tena zinachezwa tena chani. Kwa unaweza ukaona mwezi wa 8 imejaa, lakini bado tunaendelea kuumiza kichwa kuona ni jinsi gani ambavyo ligi yetu iweze Kuanza katika mwezi wa 8 kama ambavyo kanuni zinavyosema. Lakini ukitazama ratiba unaiona iko full kabisa. Kuna michezo ya Chani, kuna michezo hiyo
Ya AFCON qualifier.
ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup, lakini pia tuna michezo ya ligi yetu. Ukumbuke kwa mujibu wa kanuni tulizokuwa nazo, ufunguzi wa ligi unatanguliwa na mchezo ule wa Community Shield ambayo unakuwa mshindi wa kwanza wa ligi na mshindi wa kwanza wa FA. Na kama ikitokea kwamba mshindi wa kwanza wa ligi ndio mshindi wa kwanza wa FA, basi mshindi wa pili wa ligi watacheza na. Kwa hiyo mwezi wa 8 unaiona iko tight, lakini tunaendelea kuona ni jinsi gani ambavyo tutakavyopambana ili ligi yetu ianze mwezi wa 8 kama kanuni zetu zinavyosema kwamba msimu unaanza mwezi wa 8 unakwisha mwezi wa 5. Kwa hiyo nafikiri ndani ya siku 2-3 hapa tutakuwa tumepata mwanga ni jinsi gani ambavyo ligi yetu inakuja kuanza.
Na ndani yake pia tuna Azam Sports Federation Cup.
Yes, na ndani yake pia kuna Azam Sports Federation kama unavyoona, tarehe 2 tuna hiyo finali ambayo tutaicheza kule Arusha, ambapo tarehe 29 tunamaliza ligi, tarehe 2 tunaenda kucheza kombe hilo la Azam Sports Federation Cup.
Finali Arusha.
Kwa hiyo ratiba ipo tight, muda hatuna, lakini hatuna namna. Tumeamua kusimamia mpira, basi lazima tuone ni jinsi gani ambavyo tunakuwa na ratiba rafiki ili tuweze kuwa na shindano rafiki. Na unapokuwa na shindano rafiki, kusema kweli watu wote wanaenjoy, wapenzi wanaenjoy, vilabu vinaenjoy, wachezaji wanaenjoy, viongozi wanaenjoy. Kwa hiyo miongoni mwa malengo yetu makubwa ni kuhakikisha kwamba ratiba yetu tunaiboresha kuliko hata ambavyo tulivyoboresha msimu huu.
Ligi kuu ya NBC ikiwa ndio inafika ukingoni, vipi?
Yeah.
Bingwa tayari kashapatikana, kombe anakabidhiwa lini?
Tarehe 16 tulipokea barua ya Yanga ya kuomba kama inawezekana basi ubingwa wao waweze kukabidhiwa katika mchezo wao na Mbeya City ambao utachezwa tarehe 25, tarehe 25 mwezi huu ambao itakuwa ni siku ya Jumamosi pale Mbeya. Tumekaa kama bodi kwa kushirikiana na wenzetu wa TFF, tumewakubalia ombi lao kwa maslahi ya mpira kwa ujumla wake. Kwa hiyo nitangaze rasmi kwamba kombe la ubingwa wa ligi kuu ya NBC Yanga watakabidhiwa tarehe 25, itakuwa siku ya Jumamosi katika uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine pale mjini Mbeya.
Kwa hiyo ni rasmi sasa, pia kutakuwa na gwaride la heshima wakati Yanga Afrika wanaingia.
Kwa mujibu wa kanuni gwaride la heshima linazungumzwa, timu bingwa itapata pale itakapotangazwa kuwa bingwa katika mchezo itakayofuata, basi kutakuwa na hilo gwaride la heshima, kwa maana ya timu ile wanaocheza nayo watajipanga, watakuwa wanapita katikati kama heshima ya timu bingwa. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la kikanuni. Kwa hiyo nafikiri katika mchezo unaofuata utakuwa na polisi, na katika huo mchezo wa Mbeya nafikiri hayo yote yatazingatiwa.
Hongereni kwa kombe jipya. Sasa ni rasmi kwamba ile ni brandi ya ligi kuu.
Ni rasmi. Ni rasmi. Imekuwa kilio cha muda mrefu kwamba lazima tuwe na kombe maalum kama ambavyo wenzetu ambao wametutangulia wamekuwa wakifanya. Kwa hiyo msimu huu tumeweza kufanikiwa kuwa na kikombe maalum, lakini pia tuna vikombe maalum kwa ajili ya championship ambacho wenzetu wa EF tuliweza kuwakabidhi pale baada ya kuwa mabingwa wa championship. Lakini pia tulivyokwenda Mwanza kwenye finali zile za top 8, Mbuni waliweza kuwa mabingwa wa First League. Kwa hiyo nao tuliwakabidhi hicho kikombe maalum kwa ajili ya First League. Kwa hiyo toshe kusema kwamba katika ligi zetu zote tatu sasa hivi kuna vikombe maalum ambavyo vinakuwa kama icon. Mtu akikiona tu hiki anajua kwamba hiki ni kikombe cha ligi kuu ya NBC. Mtu akikiona hiki anajua hiki ni kikombe cha championship, lakini mtu akikiona hiki anajua hiki ni kikombe cha First League. Kutokana na nafasi, ufinyu wa nafasi, hatukuweza kuvitangaza rasmi kikombe kile cha championship na First League, lakini nafikiri mara baada ya kuvirudisha tutachukua jukumu hilo navyo la kuvitambulisha rasmi kama vikombe vya championship na First League, kama ambavyo tumefanya katika kikombe hiki cha cha ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo tunajaribu kuboresha ili tuweze kwenda na best practice kama wenzetu wanavyokwenda. Kitu kikubwa ni kuona jinsi gani ambavyo kila msimu tunaongeza thamani ya ligi yetu ili tuweze kuvutia makampuni, tuweze kuvutia wadhamini waje kutuunga mkono. Na wanapokuja makampuni, wanapokuja wadhamini, tafsiri yake ni kwamba wanakuja kupunguza gharama za uendeshaji za bodi, TFF, lakini pia hata vilabu vyenyewe husika. Kwa hiyo msimu huu tumeweza kutambulisha hivyo vikombe vyetu vitatu, tukiamini kwamba tunakuja kuongeza thamani katika ligi zetu zote tatu, lakini msingi wake mkubwa ikiwa ni kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tukawavutia wawekezaji ili tuweze kuja kufanya nao kazi vizuri.
Kwa uchache, tuzo za TFF, ligi ni sehemu ambayo inapata nafasi kwenye tuzo za TFF.
Yeah. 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 Sahi.
Msimu uliopita kuna malalamiko yote ya madai pengine kwa washindi?
Hapana, hapana. Washindi wote wamelipwa. Washindi wote wamelipwa kwa maana ya tuna tuzo zile za kikanuni ambazo ukienda kwenye kanuni moja kwa moja unakutana nazo, kwa maana ya bingwa wa ligi, mshindi wa pili, mshindi wa tatu na mshindi wa nne. Hawa wote wamelipwa, hatuna deni. Lakini pia ukija kwa washiriki wenyewe sasa, kwa maana ya zile ya zile tuzo za mchezaji mmoja mmoja, kama ambavyo dhana ya tuzo ni kutambua mchango wa vilabu, kutambua mchango wa wachezaji katika msimu husika. Kwa hiyo tuna tuzo nafikiri zisizopungua 60. Tuna tuzo jumla yake, yani tangu bingwa, mshindi wa pili, mshindi wa tatu, mchezaji bora, golikipa bora, beki bora, kikosi bora. Jumla yake ukizijumlisha unapata tuzo zisizopungua 60. Na msimu uliopita tuzo zetu zimetanuka zaidi, na ndio maana unaweza ukaona zamani tulikuwa na Premier League Awards, si ndio? Tuzo za ligi kuu, lakini sasa hivi tunasema TFF Awards kwa maana ya kutambua mashindano yetu yote. Kwa hiyo unaweza ukaona tuna ligi kuu ya NBC katika TFF Awards, unaweza ukaona tuna ligi kuu ya wanawake, unaweza ukaona tuna Azam Sports Federation Cup, unaweza ukaona tuna ligi kuu ile ya vijana na ligi nyingine kama nitakuwa sijazitaja, lakini msingi wake mkubwa ni kutambua mchango wa vilabu kwa maana ya timu, lakini kutambua mchango wa wachezaji mmoja mmoja katika msimu husika. Kwa hiyo mara nyingi tuzo hizi zinaendana na trophy, lakini pia zinakuwa na ile zawadi ya cash kwa maana ya pesa taslimu. Kwa hiyo mpaka hivi tunavyozungumza, tuzo zile ambazo zinawajibika moja kwa moja na bodi ya ligi zimelipwa zote, lakini kuna tuzo pia ambazo zinawajibika moja kwa moja na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania pia zimelipwa zote, kwa maana ya katika levo hiyo ya wachezaji, katika levo hiyo ya vilabu, katika levo ya wale ma legendary. Utakumbuka pia hata rais ana tuzo zake kwa kuweza kutambua michango ya wale wachezaji legendary ama mtu ambaye amefanya makubwa katika kuhakikisha mpira wetu wa miguu unapiga hatua.
Tuzo.
Kwa rekodi nilizokuwa nazo, makundi yote tangu vilabu, wachezaji mpaka hayo makundi ya legendary wote wamelipwa, hakuna anayedai. Kwa hiyo hivi sasa hivi tupo katika harakati za kuona jinsi gani ambavyo tunakuwa na tukio zuri kuliko lililopita la TFF Award kwa msimu wa 2021 2022. Tuko kwenye maandalizi, kamati imeendelea kufanya kazi yake. Nafikiri katika wiki hii ama wiki inayokuja, amini katika wiki hii ni imani yangu ataweza kutoa wale washiriki ambao wanaogombania hizo nafasi mbalimbali. Kwa hiyo akili yetu yote sasa hivi ipo kwenye hilo tukio la TFF Award msimu wa 2021-22, msimu wa 2020-21 imebaki kwa historia, kwa maana tumeshamalizana na watu wote.
Mtendaji mkuu bodi ya ligi, ni kushukuru sana.
Yeah. Yeah, nashukuru.
Bila shaka tumefafanuliana vitu vingi na mtazamaji atakuwa amepata kuelewa sasa nini ambacho kinaendelea, na tukutakia kila la kheri kwenye utendaji.
Sahihi. Kabisa. Yeah. Shukran.
Tusubiri msimu ujao tuone nini ambacho kitatokea.
Asante sana.
Shukran, asante.
Nashukuru sana msemaji. Shukran.
Naam, huyo ni mtendaji mkuu wa bodi ya ligi kuu TPLB Almas Kasongo, kama ambavyo umemsikia vitu vingi akiwa amezungumza, akiwa amefafanua pia masuala mengi zaidi wakati huu ambako msimu unaelekea ukingoni. Mimi ni Clifford Mario Ndimbo, mtayarishaji wa kipindi ni Innocent Okama. Asante kwa kuichagua runinga ya TFF.